Akitoa maelezo katika ziara hiyo, katibu wa CCM wilaya Wete Bilali Hussein Maulidi amesema chama kitaendelea kusimamia ujenzi wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha hakuna upotevu wa fedha yoyote iliyokusudiwa katika utekelezaji wa miradi hiyo, pamoja na kuishauri serikali na makampuni kuwashirikisha wazawa katika nafasi wanazoziweza ili waweze kupata ajira.
Lakini wito wetu kwenye jambo hili, fedha hizi zisichezewe. Awe kampuni yoyote atakayepewa nafasi ya kumaliza ukarabati wa hapa. Ikiwa wananchi wa Mkote mmefanya kazi hii ndio mloanzilisha vizuri, basi na hao wanaokuja muwasimamie vizuri, na sisi tutawasimamia kuhakikisha kwamba hakuna shilingi inayokwenda kinyume cha utaratibu utakaowekwa.
Mjumbe wa kamati ya siasa wilaya Wete Juma Shabani Juma amemtaka afisa mdhamini Wizara ya Afya kisiwani Pemba kusimamia kwa karibu ukarabati wa kituo cha afya cha Ziwani ili kianze kutoa huduma kwa wananchi, huku mbunge wa jimbo la Gando Salum Musa Omari akiahidi kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kutatua kero za wananchi.
Muhimu kabisa ni kwamba wananchi wapate huduma za afya bora. Katika kipindi ambacho mwenyewe kaahidi, ni vema akatekeleza ahadi yake. Katuambia kuanzia Machi mpaka Julai mwezi wa 7 kwamba kituo kitafanya kazi na wote, lakini sasa hivi tumekubaliana mwezi wa Aprili.
Tumekubaliana Aprili.
Ni muombe afisa mdhamini, kutokana na tatizo changamoto za eneo hili la Maziwani kukosa kituo, na kituo hicho kimekaa karibu miaka 10 toka utawala wa Dr. Shein mpaka kanaondoka, ni kipindi kirefu sana.
Iidhinishe fedha zile shilingi milioni 23 zije ziongeze nguvu katika uwezekaji na plasta hapa.
Mtoto utankataza vipi? Umwambie sasa hivi ataka kwenda chuoni, usiteke usende ukaoga kisimani, maji machafu. Twanywa hayo hayo, twaogea hayo hayo, twafulia hayo hayo.